Kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya 8 ni kazi kubwa na ni kazi ya kuheshimiwa sana. Hii ndio serikali yenu ndugu zangu wa Pemba na wale wengine mnaotoka maeneo mengine. Dr. Mwinyi anafanya kazi kubwa na anapaswa kuungwa mkono katika nyanja zote. Kina mama, mimi naamini jambo ukimkabidhi mama linakwenda vizuri. Maana hapa hakuna asiyehusika na mama yoyote tu. Kila mmoja kwa namna nyingine umezaliwa, tunaishi nao, tuna familia zetu, tuna kila kitu. Lazima na wengine waige haya. Nimefurahishwa sana na hii kauli ama kauli mbiu, tukutane kwa balozi. Kwa nini imenifurahisha? Balozi ndio mwenye watu. Sisi wengine takuta mie katibu wa nini, katibu wa kitu fulani, mwenyekiti wa kitu fulani, lakini kiboko yao ni balozi. Wewe hata ukiwa mwenyekiti, ukiwa katibu, wende kwa balozi. Hawa watu ni watu muhimu na ndio watu ambao twende tukafanye kazi kwa balozi kwa ajili ya kukitafutia kura Chama cha Mapinduzi, kutafutia kura wagombea wetu wa urais na wagombea wa nafasi nyingine kwa mujibu wa utaratibu wa chama chetu. Lakini pia kina mama, naomba niwakumbushe, kuna nafasi nyingi za viti maalum. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nafasi zile zinategemea idadi ya kura na wingi wa kura ambao amezipata mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo wale wote ambao sasa hivi anafanya kazi ya kujitafutia yeye diwani awe diwani, yeye awe mwakilishi, yeye awe mbunge, yeye awe nafasi nyingine, kazi hii tukaifanye kukitafutia kura Chama cha Mapinduzi. Hayo ndiyo maelekezo yangu nikiwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Tusipofanya hivyo, hatutapata nafasi ya kuwachagua hao ambao tunategemea kuwachagua kupitia UWT. Naomba nieleweke vizuri. Tusipofanya hivyo, kwa hiyo msingi wa kwanza, twende tukapambane, tuhakikishe tunakwenda kwenye uandikishaji kwa awamu ya mwisho. Kila mmoja ambaye hajapata fursa ya kuandikishwa na mwenye sifa, tuhakikishe UWT na jumuiya nyingine na viongozi wengine wa chama, sote kwa pamoja tunasimamia watu wanaandikishwa. Wakishakuwa na hati, kwa maana wakishakuwa na right ile ya kupiga kura. Jambo la pili la kuhamasishana kupiga kura, muda ukifika tutalizungumza, lakini hatutaweza kukuhamasisha ukapige kura kama huna haki ya kupiga kura, maana kama hujajiandikisha hutaweza kupiga kura, hata uwe nani. Sheria haitakuruhusu na si utaratibu wetu. Kwa hiyo nilitaka nilikumbushe hili, na nalisema hili kwa nia njema. Wengine huwa hawayapendi kuyasikia haya, wanahisi kama unamdiscourage na malengo yake ya kugombea ubunge, ya kugombea uwakilishi, ya kugombea udiwani. Udiwani wako, uwakilishi wako, ubunge wako utakuwa na thamani ikiwa chama chako kimepata kura nyingi za rais husika. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu kina mama, naheshimu sana na nathamini sana kazi kubwa inayofanywa na jumuiya hii. Kwa kweli mnafanya kazi kubwa, na mimi nashawishika sana kama ninavyoshawishika kwa jumuiya nyingine kuendelea, na nitaendelea mimi pamoja na wenzangu kuwaunga mkono kuhakikisha malengo yenu yanafikiwa. Nimeona juhudi inayofanywa Zanzibar na kule Tanzania bara. Mara moja, makamu mwenyekiti, utakumbuka, nadhani ilikuwa mwaka jana, nilikuja Geita, nimefika jioni pale Geita, lakini nikakuta UWT wako kazini. Wakaja usiku kunisalimia pale, kila mmoja amekwenda kwenye kata yake. Usiku tukakutana pale nyumbani kwangu, tukazungumza. Kwa kweli kazi inafanywa vizuri.
Tuhakikishe kila balozi tunamfikia na kila mwananchi tunamfikia, na tunakwenda kumpa taaluma hii kwa maslahi ya taifa letu, kwa maslahi ya chama chetu.